Ungana watu wanapojituma.
Ya Fiston Kalala Mayele.
Pamoja hata nani, lakini jinsi ya ujitumaji wachezaji, je, wanajituma kweli? Wanautaka mpira wenyewe? Hivyo tulivyocheza Zambia ndio tulivyocheza hapa kakangu. Nyumbani namna hii tupo tumejazana uwanjani. Tumelipa 5,000 kusupport team VIPB pale tumekaa. Mimi binafsi nimetoka leo kichwa chini, sina raha. Unajua mimi style yangu ni football kakangu. Sikulizika na mpira leo waliocheza wachezaji wangu kakangu, nisiwe mnafiki wala nini.
Basi Milioni, unaona kuna haja ya Mbwana Samatta na Simon Msuva kuingizwa katika timu?
Haina haja hao wenyewe wachezaji wagongane, wajitume. Wachezaji wetu si ndio hawa kakangu, hao wenyewe wapambane. Ukipambana unapata matokeo. Leo sio wachezaji wangu mimi hawajapambana kakangu. Hujui kama unahitaji kitu gani. Hawajapambana ile kisasa. Timu ya taifa kabisa inataka matokeo, inataka kwenda AFCON, inacheza mpira huu kakangu. Mimi nisiwe mnafiki, leo timu yangu leo haijaniridhisha kakangu. Mimi style yangu ni football. Wamenitoa kwenye reli leo, sina tala hata kidogo kakangu.
Kuanza na tunaona ameanza na striker mmoja Mzize, kwa maana Mzize pengine amepelekea kukosa matokeo leo.
Hapana. Mzize ni mchezaji mzuri, makocha nao ni wazuri vile vile, Mgunda na wenzake ni wazuri. Swala la kujituma, ujue mpira usipojituma upate matokeo popote pale. Wachezaji wetu ukiwaangalia wana vitu vyote vya kwenye football. Lakini leo utafikiri kama si kitu gani kilichowatokea. Kama tutaendelea hivi hatufiki mbali, nisiwe mnafiki.
Lakini kipindi cha pili imeonekana mpira kuchangamka baada ya kuingia Waziri Junior na Mudathir Yahya.
Umechangamka, lengo lako nini?
Umechangamka tofauti na kipindi cha kwanza, lakini bado tumeshindwa kupata matokeo.
Unaangalia unafanya, unacheza ili iweje? Ucheze upate matokeo. Kweli tulikuwa tunahitaji kupata matokeo. Unaona kabisa mtu ana mpira huko anaipiga kule, cross inatoka vile na kwenda vile. Tulikuwa hatueleweki, yani tunatafuta kitu gani? Chukua ile timu iliyocheza Zambia na Chipolopolo siku ile. Ile speed waliokuwa nayo na ile moral waliokuwa nao. Sawa na hii. Vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni huko hadharani, kila mtu anaona. Mimi sikulizika na mpira kipindi cha kwanza, cha pili, vyote nimeona makadabada football kakaangu.
Kwa hiyo pasi milioni hii wazi kabisa, nafasi hata zile kati timu mbili ambazo zitakwenda kufuzu hatumo kabisa.
Kama tutacheza hivi hivi hatufiki kokote. Kama tutabadilika mbele ya safari lolote linawezekana. Kama tutacheza hivi hivi, nisiwe mnafiki. Kwa mimi binafsi nishajitoa, sifiki kokote. Kama wachezaji wangu watajituma tutafika mbali. Kama watajituma mechi zijazo. Kwa vile mechi bado zipo. Lakini kama tutakwenda hivi hivi, nisitaki kuwa mnafiki. Sijaona bado jipya.
Pengine upangaji wa kikosi ambacho kilianza, pengine labda umeweza kufanya hizi delay ambazo zimetokea, kwa sababu tumeona Nickson Kibabage ameanza katika eneo ambalo hatujazoea kumuona.
Hapana, kwangu mimi hilo alinipi labda mgakasiko wala kufikiria kwamba labda ndio chanzo hicho. Kaka, mchezo wa mpira wale wote ujue mpira wanaojua. Wale wote tu wachezaji wetu wote tuita national team wote mpira wanaojua. Sio kwamba mpira hawaujui. Kama wale wangekuwa wamejituma ile kisawasawa kupambana kila mtu, yani wangecheza ile kama Zuku Muselebende, yani kila mtu anamsaidia mwenzake, anapambana ile kisawasawa, jasho na damu. Ukiangalia pale ni baadhi tu wachezaji leo unaona wamejituma ile kisawasawa, na wale wote tumewaona wafiki hata watano. Kama timu nzima angekuwa wote wamechangamka tungefanikiwa, lakini unaona kabisa tukucheza ile inavyotakiwa kisawasawa kaka.
Yes. Bana Pasmilioni, ukiachana na swala la wachezaji kujituma, una kipi hasa cha kushauri kwa uongozi, I mean benchi la ufundi na shirikisho la soka Tanzania TFF?
Mimi ushauri wangu mechi kama hizi at least wachezaji pamoja kwamba wao wachezaji muda mwingi wao wanakaa nao na kuambia kwamba mchezo wa mpira unatakiwa mtu ujitume, ujipambanie sawa sawa. Sio unakimbia kama umeweka majipu huku kwenye makwapa na nini, ujione kama tayari uko Ulaya. Kama vile yani feni liko upande wako. Wakae waelewe sisi tupo hapa katika kuwasupport wao na kutaka matokeo sahihi. Sasa kama wao wanacheza kama wanajiona kama ndio tayari washamaliza, sijui kama watafika mbali mbele ya safari kaka.
Watanzania wanaonekana kama wameisusa timu ya taifa tofauti na vilabu. Leo uwanja magepu yalikuwa makubwa sana.
Sasa kama ndio matokeo yashakuwa namna hivi, unategemea nini?
Kabla ya matokeo, kabla ya mchezo siku ya leo Pasmilioni.
Tuliokuwepo wenyewe tunatosha. Watu wa football wanaonekana. Wale wengine labda angeambiwa bana leo viingilio bure ndio ungewaona. Siku na mechi moja tumecheza taifa hapa, kiingilio kilikuwa bure, ilikuwa hatari. Au mmesahau?
Dhidi ya Uganda.
Si watu walikuwa wengi. Lakini leo sio bure, unalipa 5,000 VIPB, huku mzunguko 2,000. Ndio hivyo maisha yameendelea. Watu wa football ndio waliotuona leo. Tulikuwepo kweli uwanjani kuisupport timu yetu ya taifa kama unavyotuona hivi.
Kwa nini siku nyingine baadhi mechi huwa uwanja unajaa?
Kwenye timu ya taifa kwa mfano kama leo kiingilio kipo. Timu yetu ingepiga lile pira lilopiga kama walivyopiga kule lile pira Zuku Mselebendo alilopiga Zambia na Chipolopolo lile. Kila mtu alikuwa mtamu siku ile, feni kwa upande wake, cheki imesainiwa upande wake. Leo tena ungekuja kuweka vibwagizo kama vile. Mechi ijayo mimi na imani kabisa Watanzania tu Wangejaa hapa Lupaso pasi na shaka na yote kakangu.
Bana basi milioni bana, mnapenda timu zenu bana za nyingine zile tofauti na timu ya taifa, tukubali.
Hamna, timu ya taifa ni ya taifa, vilabu vyetu ni vilabu vyetu. Timu ya taifa ni timu yetu na vilabu ni vilabu vyetu. Kwa hiyo taifa kwanza, mengine naye vile vile anafuatia. Lakini kama leo tungefanya vizuri, ile spidi tuliopiga Zambia siku ile, na leo tungepiga Zambia hapa, kwa mfano wa Ethiopia tungepiga goli 3 goli 4. Mimi na imani kabisa mechi ijayo ungeona kabisa hapa Lupaso mambo mazuri.
Zambia tulifanya vizuri, kwa nini matokeo ya Zambia siwafanya Tanzania leo kuja kujitokeza kwa wingi kuisupport timu?
Asi ndo kila mtu na mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake, ndo kama hivyo watu tushazoeshana bwana. Taifa Stars inacheza na Uganda, kiingilio bure, huu si hivi na hivi bure. Sasa ile naye inakuwa haipendezi. Hamna mpira bure. Tuzoeshane hivi hivi 5000, 2000, 5000, 2000, 1000, basi mradi tuje uwanjani kakangu.
Bana, kwa nataka kufahamu kutoka kwako, matokeo ya Taifa Stars mara nyingi tunapokuwa ugenini huwa tunafanya vizuri zaidi kuliko nyumbani. Labda kuna nafasi yote ya sisi kufanya vizuri kwenye michezo ya ugenini,
Kama tutajituma. Kama tukienda Ethiopia tukienda kucheza kama tulivyocheza leo, mimi sitarajii jipya kakangu. Nisiwe mnafiki wale. Kama tutacheza kama tulivyocheza leo hapa hivi, ndio twende Ethiopia tukacheze kama hivi, sitarajii jipya. Kama tutakwenda kwa kujituma, kwa kupambana, kila mtu kujua wajibu wake, tutapata matokeo kakangu.
tutapata matokeo.
Tutapata matokeo bali wakijituma tu basi.
Wachezaji wakijituma,
Lakini kama tutacheza hivi, kama kila mtu anacheza kama majipu yako kwa pani, ananata na nini kwa staili, hatupati matokeo yote kakangu. Mchezo wa mpira ujitume, ujue kwamba watu wako nje huko wanataka mpate matokeo, ujue mpira unauma kakangu. Mimi leo kuna mtu nimemwahidi kabisa leo tunaenda kuwapiga Ethiopia goli 3. Pamoja kwamba mpira una matokeo ya kikatili, kuna kufungwa, kuna kusulubu na kushinda. Lakini je, timu imecheza? Timu yangu mimi leo haijacheza, nisiwe mnafiki wala nini kakangu. Haijacheza kabisa mpira ambao mimi niliozoea.
wachezaji walikuwa hawajitumi.
Hawajapambana leo. Maana mchezo wa mpira si watu wote tunauona.
Si kwamba Ethiopia alikuwa bora dhidi ya Stars,
Hamna bwana. Sasa ina maana Ethiopia na wale Zambia tuliwapiga kulikuwa unani bora zaidi kakangu eh? Sisi hao Ethiopia leo Ethiopia tu vile tunapumulia gesi kakangu.
wanapiga tu wanaweka,
Milioni, kutokana na matokeo haya kuna wa kulaumiwa ama haina haja ya kulaumiana tena?
Wachezaji leo mimi nawalaumu wachezaji, wamecheza chini ya kiwango, wamepambana kwa chini sana.
Walaumu.
Mechi ijayo na zinazokuja kama watajituma, wakijua kabisa kwamba wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Sababu pale kuna wachezaji kama watano wanne. Unaona kabisa jinsi walivyokuwa wanagongana, unaona kabisa kuna kitu wanachokihitaji.
wamemwaga jasho
Japo sio vizuri kuwataja majina kama utakuwa umewakatisha tamaa wale wengine. Na wao wakopi kwa wenzao jinsi walivyokuwa wanapambana.
bana. Shukrani sana Pasi Milioni kwa upande wetu.
Pamoja pamoja tuzalao bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Milo sina hata mood yani.